Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaomba uendelee kutufuatia kwenye akaunti yetu ya YouTube DSS TV Tunduma.
Wote tunyoshe mikono juu. Tunduma safi! Tunduma safi! Mimi niseme sio safi. Kunja kunja ngumi. Zungusha. Hii pose. Hii pose. CHADEMA. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma, mwenyekiti wa chama jimbo la Tunduma, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma, waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, wananchi wa mji wa Tunduma. Nimesimama hapa nikiwa na masikitiko makubwa sana, lakini nina hasira sana. Nina hasira kwa mkuu wa wilaya ambaye hatambui uwepo wetu, kwa maana ya kufanya mambo kiholela. Nafikiri niseme tu kabla sijaendelea kuzungumza sana, niseme waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti, nazungumza hapa kuanzia leo, na hii kauli ichukuliwe kama ilivyo. Natoa ushirikiano kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akienda kwenye kata yoyote, nikisikia diwani amempa ushirikiano, tutadili naye kwenye vikao. Lakini mkuu wa wilaya nikiambiwa amekwenda kwenye mtaa wowote unaoongozwa na CHADEMA, tutadili naye kwenye vikao. Halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa na wenyeviti 49. Kutoa huyo mmoja ambaye amejisalimisha hapo jana, tunabaki na 48 mitaa yote ya mjini. Mitaa mingine 22 ni ya porini. Kwa hiyo aende huko pembezoni huko akapokelewe na wenyeviti wa serikali za mitaa wa CCM, lakini aende Chiwezi ambao kuna diwani wa CCM ndio akapokelewe. Lakini madiwani wa CHADEMA yeyote akiambiwa mkuu wa wilaya anakwenda kwenye kata yake, auambie wenyeviti wa mitaa waendelee na shughuli, akakutana na mtendaji wa mtaa ambaye naamini wale ni wako kwenye ofisi yake, kwa sababu dharau imeendelea sana. Tunapozungumza dharau inaendelea, wananchi wa mji wa Tunduma walituchagua kama viongozi wao, kwa maana ya madiwani pamoja na mbunge, na halmashauri ya mji wa Tunduma inaundwa na CHADEMA. Achana na kuundwa na CHADEMA, ni halmashauri kama halmashauri zingine. Utaratibu wowote wa kuwaondoa wananchi barabarani au wa kuwaondoa wananchi sehemu yoyote unajadiliwa na vikao. Sasa niwaambie kinachotokea huko barabarani, hakuna kikao kilichojadili kuwaondoa wananchi barabarani kwamba waondoke kwa sababu hatujui pa kuwapeleka ni wapi. Lakini amezungumza makamu mwenyekiti hapa, kuna soko la majengo ambalo tunataka tuweke miundombinu kwa maana ya taa, lakini na maji. Baada ya kuweka hivyo vitu, wananchi wako tayari kwenda kwenye lile soko. Hatujakamilisha bado. Na maeneo mengine tunahitaji kukamilisha soko la Tazara ambalo kulikuwa na mgogoro, lakini tumefanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunazungumza na watu ambao walikuwa wanashtakiana na halmashauri kuondoa kesi mahakamani na kufanya mazungumzo ambayo naamini mazungumzo yetu yanakwenda vizuri. Anakuja mtu ambaye ameteuliwa na rais, anakuja kuanza kufanya vitu vya kienyeji yenyeji. Kwa unakuta rais anazungumza ya kwake kwamba wamachinga wasibuguziwe, aliyemteua anakuja kuwabuguzi wamachinga. Unaona jinsi ambavyo kunakuwa na mkanganyiko hapo. Sasa mji huu ni wa kwetu sisi, wananchi walituchagua sisi, wananchi hawa hawakumchagua mkuu wa wilaya. Anayoyafanya ayafanye kwa maana ngazi yake ya kiwilaya, kwa maana mkuu wa wilaya, lakini anapokuwa wanawagusa wananchi ambao ni wananchi walituchagua sisi, walipanga foleni kutuchagua sisi wakiamini kwamba tutawasimamia, hatuwezi kukubali kuendelea kushikwa mboni za macho yetu. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, tushirikiane kwa lolote kuhakikisha kwamba mkuu wa wilaya anachokifanya siwezi kukibariki kama mwenyekiti wa halmashauri, na wananchi muendelee kusimama kwamba anachokifanya kule anakifanya kwa maana ya yeye na utashi wake na vikao vya kamati ya ulinzi na usalama ambavyo inawezekana hawamshauri kwamba unachokifanya si kizuri. Lakini mpango huu naamini ulikuwa ni mpango mkakati wa kuzoofisha mkutano wa mheshimiwa mbunge. Niwashukuru sana wanatunduma kwa kujitambua. Mmeendelea kuwepo kwenye mkutano huu. Hii ni aibu yake mwenyewe sasa. Hii ni aibu yake ambayo itaka mkutano wa mbunge usifanyike ili waje hapo aseme mbunge hakuwa na wananchi.
Sasa kwa kuwa wananchi wanajitambua, wanataka wamsikize mbunge anazungumza nini na uongo waliozungumza kwenye mkutano wao wa juzi hapa. Lakini sema jambo moja la mwisho. Ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, tulikuwepo kwenye mkutano wa waziri mkuu hapa. Wananchi walisikia kwamba Tunduma inazidiwa na Momba kwa mapato. Niwaambie tu ni namba za kisiasa. Momba walikuwa na makadirio ya kukusanya milioni 900 kwa mwaka, wamekusanya milioni 800. Tunduma tulikuwa na makadirio ya kukusanya bilioni 3.9 ambazo Zambia lililopoka pale kwamba tulitenga kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Hatukutenga sisi fedha kwa ajili ya ofisi, ile ilikuwa na bajeti ya mapato ya ndani bilioni 3.9 ambayo inagawanyika kwa matumizi ya shughuli za kimaendeleo kwenye mji wa Tunduma. Sasa mnakumbuka tulikuwa tunapiga kelele kwamba halmashauri ya mji wa Tunduma tunashindwa kukusanya mapato kwa sababu vyanzo vingi wamekabidhiwa halmashauri wakusanye wao na watumishi ni wachache. Tumepiga kelele mpaka mwezi wa pili tulikuwa na asilimia 12. Nishukuru kelele zetu zile na tukamwamuru mkurugenzi aandike barua kwa katibu tawala wa mkoa, lakini iandikwe barua TAMISEMI. Mwezi wa pili wamepewa mawakala ambao wametusukuma mpaka kufikia asilimia 55, kwa maana tumekusanya bilioni 2.2 kwa sababu ya mawakala. Tungeendelea kubaki na watumishi hata asilimia 30 tusingefika. Kwa hiyo wananchi wa mji wa Tunduma, niwaambie tu kwamba kuna siasa zinazoendelea kwenye mji huu, hasa zikianza na serikali kuu mpaka huku chini, wanataka kuhakikisha kwamba eti halmashauri ya mji wa Tunduma ikwame. Na mimi niwahakikishie tu, halmashauri ya mji wa Tunduma haiwezi kukwama. Tutasimamia mapato haya kuhakikisha kwamba wananchi wa mji wa Tunduma tunakusanya mapato yanakwenda kufanya kazi kwenye maeneo yetu. Lakini washukuru wananchi wote kwa kuendelea kutunga mkono kuhakikisha kwamba mji unafunguka na unaendelea kufunguka. Kila mapato tutawasomea na tutawaambia nini ambacho tumekifanya. Mkutano wa mheshimiwa mbunge, tunaendelea kufanya mikutano kwenye kata zetu. Niseme niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini tutege masikio kumsikiliza mheshimiwa mbunge. Nilichokisema nafikiri kimesikika kwamba kuanzia dakika hii nimeondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya na sasa naambiwa anavunja vibanda vya Silverstone pale. Aendelee na shughuli hiyo ambayo naamini ametumwa na aliyemteua, lakini naamini aliyemteua kumwambia afanye haya anayoyafanya ni ya kwake na ni utashi wake. Tunawashukuru sana wana Tunduma, tuagane kwa salamu yetu ya chama. Tuzungushe people.